Ni shahada, yani tauhid, imani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Leo inshallah tunaanza mlango wa 40, babu al-islamu ma huwa wa bayanu khisalihi. An Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ahli Najd thairu ra'si nasma'u dawiya sawtihi wala nafqahu ma yaqulu hatta dana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa idha huwa yas'alu 'anil islami faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Alhadith. Hadithi tutakayoanza nayo leo darasa letu ni hadithi ya 61. An Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, kutoka kwa huyu sahaba anaitwa Talha bin Ubaidillah radhi za Allah ziwe yake, qala, alisema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja mwanamme, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akaja kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, min ahli Najdin, miongoni mwa watu wa Najdi, watu kutoka Najdi. Thairu rasi, na huyo mtu alikuwa nywele yake hajaichana vizuri, nywele zake zimesimama simama hivi. Nasma'u dawiya sautihi, tunasikia heko ya sauti yake, yani sauti iko juu, kwa hivyo wanasikia sauti ikiwa imepanda juu, ile eko yake. Wala nafqahu ma yaqulu, lakini hatuelewi anachokisema. Hatta dana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi mpaka akamkurubia mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa idha huwa yasalu anil islami, pindi kumbe alikuwa yeye anaulizia kuhusu Uislamu ni nini. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume rehma na amani ziwe juu yake, khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Mtume akasema swala tano ambazo ni zinaswaliwa mchana na hata usiku. Faqala, akauliza huyo mwanaume, hal alayya ghairuhunna, je, nalazimika kuswali swala zingine ambazo ni si hizo? Qala, akasema mtume, la, hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ikiwa utaswali swala za sunna. Kwa hivyo mtume akamweleza kuhusu Uislamu ni mtu kuswali swala tano mchana na usiku. Kisha mtume akamwambia wasiyamu shahri Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Faqala, akasema huyo mwanamme, hala alayya ghairuhu, je, nalazimika kufunga saumu nyingine ambayo si hiyo saumu ya mwezi wa Ramadhani? Faqala, mtume akasema la illa an tatawwa, hamna saumu nyingine isipokuwa tu saumu ya sunna ikiwa utafunga. Wa dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zaka, na kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia zaka. Faqala, akauliza akisema huyo mwanamme, hal alayya ghairuha, je, nalazimika kutoa zaka nyingine isiyokuwa hiyo? Qala la illa an tatawwa, tunakwambia hapana, isipokuwa ikiwa utatoa Sadaqa. Qala, anasema mpokezi wa hadithi ambaye ni Talha bin Ubaidillah, fa adbara rajulu, akageuka huyo mwanamme akiwa anaondoka, wa huwa yaqulu, naye akawa katika hali ya kuwa anasema, wallahi, na hapa na Allah, la azidu ala hadha wala anqusu minhu, sizidishi zaidi ya nilivyoambiwa wala sipunguzi nilivyoambiwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, aflaha in sadaqa, amefaulu huyo mtu ikiwa amesema ukweli ya kuwa hatozidisha wala hatopunguza. Wa fi riwayatin qala, na katika riwaya nyingine akasema aflaha, Mtume akasema amefaulu, wa abihi in sadaqa. Na maneno haya ambayo Mtume anasema wa abihi ni maneno ambayo alikuwa amezoeleka katika Waarabu, ingawa siku hapa, lakini maneno ambayo walikuwa wakiyasema bila ya kukusudia maana yake ya kuwa ni kiapo. Kwa Mtume akasema au dakhala aljannata wa abihi in sadaqa, ama mtu huyo atakuwa ameingia peponi ikiwa atakuwa amesema ukweli. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuulizwa Uislamu ni nini, akabainisha matendo anayotakiwa Muislamu ayafanye, matendo ambayo ndio Uislamu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za hadithi hii ni kuwa katika hadithi tukiona kwa makini, Mtume hakutaja hija. Mtume hakutaja hija, ingawa sisi tunajua kuwa katika nguzo za Kiislamu hija pia imo. Waqad ajaba al-Qadhi Iyadh wa ghayruhu bijawabin, na Qadhi Iyadh amejibu kwa nini Mtume hakutaja hija katika hadithi hii kwa majibu ambayo mulakhasuhu, ufupishi wake ni huu: laysa hadha biikhtilafin sadiri min rasul bal huwa min tafawuti arruwat fi alhifdhi wadhabti faminhum man dhakarahu wa minhum man lam yadhkuruhu. Kwa hivyo anasema Qadhi Iyadh ya kuwa hii tofauti iliyotokea ya kuwa kuna baadhi ya riwaya za hadithi hii kumetajwa hija ndani na kuna baadhi ya riwaya ambazo kama hii ambayo tumesoma hapa haikutajwa hija ndani, ni tofauti ambayo imetokamana na wale wapokezi wa hadithi na wala si eti ni Mtume alisema hivyo. Kwa Mtume alipokuwa anaeleza alitaja hija, lakini kwa riwaya hii ambayo tumeisoma mpokezi wake ndio hakutaja hija ndani. Naam. Qauluhu, lakini kauli yake Mtume aflaha wa abihi in sadaqa, amefaulu. Kisha Mtume akasema wa abihi. Unaweza kadhani kuwa Mtume anaapa na babake kwa kudhania kuwa hii wau ni wau alqasam, kisha abihi ndio anaapia Mtume na babake, lakini laisa bilhalif, lakini si kiapo hichi. Lianahu law kana halifan, na ni kwa sababu lau kama ingekuwa ni kiapo, lakana alhalifu bighairi llah, ingekuwa ameapa nasi kwa Allah, jambo ambalo halifai na Mtume amelikataza. Mtume akasema la tahlifu bi abaikum. Mtume alimwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu hivyo ya kuwa msiape na baba zenyu. Faman kana halifan falyahlif billahi au liyaskut, yule ambaye anataka kuapa basi ni ape kwa jina la Allah ama la sivyo nyamaza, lakini si kuapa na jina ambalo si la Allah. Kwa hapa Mtume aliposema wa abihi si kiapo, wa inama huwa kalimatun jarat adatul arabi, isipokuwa ni maneno ambayo Waarabu waliyazoea kuyasema, an tudkhilaha fi kalamiha, Waarabu wakawa wamezoea kuingiza hayo maneno katika maneno yao, ghaira qasidatin biha, lakini pasi na kuwa walikuwa wanakusudia haqiqat alhalif, uhakika wa kuapa. Kwa Mtume alikataza kuapa na asiyekuwa Allah, lakini sasa kule kukataza kwake, inama warada fi man qasada haqiqat alhalif, Mtume alikataza kwa yule ambaye atakuwa amesema hivyo na akawa amekusudia kuapa. Kunaposema wa abi na kuwa umekusudia kuapa na babako, hiyo ndio haramu hiyo. Lakini ikiwa umesema bila ya kukusudia kuapa, hiyo si haramu. Lakini baadhi ya maulama nao wakasema haya maneno Mtume aliposema aflaha wa abihi in sadaka, wakasema kuwa Mtume yuhtamalu an yakuna hadha qabla nahi, ya kuwa inawezekana ikachukuliwa kuwa Mtume alisema haya maneno kabla ya Mtume kukataza kuwa mtu asiape na jina la asiyekuwa Allah. Wal awwalu asah, lakini kauli ya kwanza ndo kauli ambayo ni sahihi zaidi, kauli ambayo inasema ya kuwa haya maneno Waarabu waliyazoea tu kuyaingiza ndani ya maneno yao, lakini walikuwa hawakusudii kuapa. Hadithi hii yaonesha pia umuhimu wa swala tano, bali ndio hadithi ambayo maulama wametumia kuonesha ya kuwa swala ya Idi kwa wale wanaosema kuwa si lazima, wametumia hadithi hii kwa sababu kumetokea tofauti kati ya maulama kuhusu hukumu ya swala ya Idi. Je, swala ya Idi ni faradhi ama si faradhi? Na sababu ya kuwa ni faradhi ama si faradhi ni kwa sababu ya kuwa kuna hadithi ambayo Mtume anasema ya kuwa yule atakayeswali swala Idi, hiyo swala Idi inamtosheleza kutoswali swala ya Ijumaa ikiwa Idi imekutana na Ijumaa siku moja. Mtume anasema hivyo ya kuwa ikiwa hiyo siku ya Idi ndio siku ya Ijumaa, kwa hivyo na ukaswali Idi, unaruhusiwa kutoswali Ijumaa. Hasa Mtume aliposema hivyo ndio sababu ya maulama kuchukulia kwa kama ni hivyo itakuwa basi swala ya Idi ni lazima, kwa sababu haiwezekani swala ya Idi ikawa ni sunna alafu kisha iwe itakuwa ni badala ya swala ambayo ni Ijumaa ambayo ni lazima. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya wale waliosema kuwa swala ya Idi ni lazima walichukulia hapo. Lakini kuna wale wanaosema kuwa hapana, swala ya Idi si swala ya lazima, kwa ushahidi wa hadithi hii ya kuwa huyu sahaba alipouliza kuhusu swala ambazo ni za lazima, Mtume alimtajia tu swala tano, na kisha alipouliza kama kuna swala nyingine ambayo ni ya lazima mbali na hizo swala tano, Mtume akamwambia hapana. Na kisha kuhusu hiyo hadithi inayosema kuwa swala Idi inaweza ikafidia swala ya Ijumaa na usiswali, je, sasa itakuwaje? Wakajibu ya kuwa hapo haimaanishi ya kuwa yule aliyeswali Idi asiswali Ijumaa alafu pia asiswali ya dhuhuri alafu aendelee hivyo, bali inamaanisha kuwa hatoswali Ijumaa kwa jamaa, lakini adhuhuri ataiswali. Kwa hivyo ile faradhi, swala faradhi iko pale pale, lakini tu ni ile jamaa ndio ameruhusiwa kutohudhuria, lakini swala yenyewe hakuondolewa kuwa si swali. Na ndio kauli ya sawa ya kuwa ikiwa Idi imekutana na Ijumaa siku moja, yule atakayeswali Idi anaruhusiwa kutohudhuria swala ya jamaa Ijumaa, lakini asipohudhuria atalazimika kuswali swala ya adhuhuri. Hili ni jambo ambalo lipo si tu kwa yule atakayeswali Idi siku ambayo ni Ijumaa, bali lipo hata kwa wasiokuwa hao. Mfano kama wanawake. Wanawake si lazima kwa kuswali Ijumaa, lakini pamoja na kuwa si lazima kwa kuswali Ijumaa, lakini wanalazimika kuswali nini? Adhuhuri. Pia mtu ambaye mfano kama msafiri, msafiri si lazima kuswali kwake Ijumaa, lakini pamoja na kuwa Ijumaa haswali, lakini adhuhuri lazima iswali.
Na hivyo hivyo pia mtu ambaye ni mgonjwa si lazima kuhudhuria Ijumaa, lakini pamoja na kuwa si lazima kwake kuja Ijumaa, lakini adhuhuri ataiswali. Kwa hivyo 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 pia ndio kwa huyu ambaye ameswali Idi na kwa hivyo akaruhusiwa asiswali Ijumaa, ile faradhi ya kuhudhuria swala Ijumaa kaondolewa, huwa haina maana kwa sasa asiswali ya Ijumaa na pia dhuhuri asiswali, la, bali ataswali adhuhuri asipohudhuria Ijumaa. Kuna hadithi ambayo impokewa ya kuwa Abdullah ibn Zubair kuna wakati alipokuwa yeye ni khalifa alitoka, na ilikuwa siku hiyo ni Ijumaa na pia ni siku ya Idi, basi akachelewesha siku hiyo kuswali Idi mpaka ikafika karibia saa 5 hapo, saa 4 ndio akatoka. Alipotoka akafika katika musalla. Alipofika musalla akafanyaje? Akapanda mimbar. Kisha baadaye akafanyaje? Akashuka, alafu akaswali. Kisha baada ya kuswali, hadithi inasema, mpokezi wa hadithi anasema kuwa kisha hakuswali kabisa mpaka alasiri. Hakuswali kabisa mpaka nini? Alasiri. Sasa baadhi ya maulama wakatatizika ya kuwa itakuwaje kama kweli mnasema kuwa atakayekosa kuswali Ijumaa kwa kuwa ameswali Idi lazima swali dhuhuri, na mbona hadithi hii inasema kuwa huyo hakuswali chochote mpaka nini? Alasiri ndio akaswali, na ile hali ameswali nini? Idi peke yake. Lakini sasa maulama wakasema ya kuwa ukiangalia hadithi hiyo ambayo impokewa kwa Abdullah bin Zubair, utapata kuwa ile kaifia ambayo imekuja kwenye hadithi ukiangalia kwa makini si kaifia ya kuswaliwa swala Idi. Kwa ina maana kuwa alichokifanya Abdullah bin Zubair aliacha kuswali Idi na badala yake akaswali Ijumaa. Na ni kwa sababu ya kuwa Ijumaa ndio huwa khatibu anapanda juu ya mimbar. Idi khatibu hapandi juu ya mimbar. Kwa hiyo ni alama ya kwanza ya kuwa alichokiswali ni Ijumaa wala si Idi. Pili, Ijumaa ndio khatibu hutangulia kuhutubu, kisha alafu ndio ashuke aswali. Idi khatibu hutangulia kuswali, kisha alafu sasa ndio ashuke afanyaje, kisha baadaye sasa ndio baada ya swala alafu ahutubu akiwa amesimama tu kawaida bila kupanda juu ya mimbar. Na kisha Ijumaa inaruhusiwa mtu kuiswali Ijumaa, inaruhusiwa mtu kuiswali Ijumaa hata kabla zawali. Imethibiti kwa baadhi ya hadithi ya kuwa kuna wakati masahaba walikuwa na swali swala ya Ijumaa na kisha wanarejea makwao, na hata nyumba hazijakuwa ama ukuta haujakuwa na kivuli. Haujakuwa na kivuli kumaanisha kuwa nini? Ani bado jua sasa ndio liko katikati, kivuli hakijatokeza huku wala huku, ani jua lijapinduka. Hiyo ni kuonesha ikiwa washamaliza kuswali na wanarejea nyumbani na bado kivuli hakijaonekana, ina maana kwamba swala hii waliswali kabla ya nini? Ya zawali. Kwa hivyo kwa jumla hiyo ndio hilo ndio jawabu ambalo laweza kujibiwa kwa wale wanaosema kuwa swala ya Idi ni lazima kwa ushahidi wa kuwa eti atakayeswali basi haswali Ijumaa. Kwa tumepata kujua kuwa si eti haswali Ijumaa na kisha pia dhuhuri iswali, isipokuwa ataswali ya dhuhuri ikiwa hatoswali Ijumaa. Hadithi pia yaonesha kuhusu ulazima wa saumu na fadhila yake, na kwa kuwa ndio katika Uislamu, yani mtu hawezi akawa ni Muislamu na kisha asiswali na kisha Ramadhani ifike asifunge bila udhuru, naam, na kisha asitoe zaka na ana uwezo wa kutoa zaka, itakuwa mtu huyo Uislamu wake una kasoro. Na kama kuna serikali ya Kiislamu, mtu huyo analazimishwa kuswali na hata kufanya ibada zingine hizo. Naam.